Ni aje aje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii hivi punde, ili tuendelee kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na vita ya watu wawili, mama na mtoto bana, PAULA KAJALA na KAJALA MASANJA bana. PAULA KAJALA bana amemblock mama yake kwenye kurasa zake za Instagram bana, amempiga block. Mimi nimeona nikusogezee bana Insta story bana ya PAULA KAJALA. Watu walio wafollow mama yake hakuna bana. Kuna watu waliomfollow mama yake hakuna. Vile vile hasa kwa mama yake ni hivyo hivyo. Yani kwa hiyo hawa wawili bana inaonekana wamepigana block. Yani kinachosemekana ni kwamba baada ya mama yake kumrudia Harmonize aliamua bana kumblock mama yake kwa sababu alisema Harmonize bana kurudiana na KAJALA MASANJA, labda mimi niwe sipo kwenye hii dunia bana. Kauli hizo nadhani ndio zinamtatiza sana na kuamua kublokiana, lakini watu walikuja wakasema ya kwamba PAULA, rudi kwa mama yako, samehe 7 mara 70. PAULA, rudi kwa mama yako, samehe 7 mara 70. Daddy Konde amepromise hatarudia tena. Daddy Konde amepromise hatarudia tena. Dua zenu wa Tanzania, hivi hii vita isiendelee jamani, waombeeni jamani, ili hii vita bana isiendelee bana. Kama unavyoona hiyo video ya hapo ambayo nimekusogezea, ambayo ni ya ukurasa wa Instagram wa PAULA KAJALA na KAJALA MASANJA mwenyewe, nimeona nikusogezee ili ujidhibitishie mwenyewe kuwa wawili hawa bana hawako, yani wamepigana block kwenye mitandao ya kijamii. Lakini wadau na wenyewe walikuja wakazungumza ya kwao baada ya kusogeza video hiyo bana kwa watu, naanza kusema ya kwamba huyu hapa alikuja akasema ya kwamba mtoto analaana huyu, mtoto huyu analaana. Unaona bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema inakueje anakuwa na wivu na penzi la mamake, au Makonde alipita? Inakueje mtoto bana anakuwa na wivu na penzi la mamake, au Makonde alipita? PAULA, kaa kwa kutulia upate mdogo wako wa Kimakonde. PAULA, kaa kwa kutulia upate mdogo wako wa Kimakonde. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba atulie mama adange kwa Konde. Atulie mama adange kwa Konde. Lakini kuna mwingine hapa alikuja akazungumza kwamba yani hichi kitoto kimepewa uzuri tu sio akili. PAULA KAJALA bana, umepewa uzuri tu, yani Mwenyezi Mungu akupa uzuri tu lakini sio akili bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hii movie bado ndefu mno. Hii movie bado ndefu sana bana. Bado ni ndefu sana, bado kuna mambo mengi bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hapo ndipo unaamini maneno ya Mange kuwa kijana katafuna wote. Hapo ndio unapoamini maneno ya Mange, kijana katafuna wote wawili. Mtoto anamuonea wivu mama sana. Da, kweli wanawake walimu wao ni yule aliyesema ngwea. Walimu wa wanawake ni yule aliyesema ngwea, Mangwea, Albert Mangwea bana. Lakini huyu hapa alikuja akazungumza kwamba wivu wa nini kwa mama, acha achezee dudu mpaka mkate wa siku. Acha achezee dudu mpaka mkate wa siku bana. Lakini huyu hapa alikuja akazungumza kwamba hakuna laana ya mtoto kwenda kwa mama, hivyo atulize komwe lake. Atulize komwe lake bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mambo ya mama na mwana ndo hayafai kabisa. Mambo ya mwana na mama ndo hayafai kabisa. Ushadadi utamuumbua vibaya. Ushadadia utamuumbua vibaya. Lakini huyu hapa alikuja akazungumza kwamba kiki hiyo mama karudi wiki iliyopita, mbona hakufanya hivyo? Kafanya jana baada ya Juma kuongea. Kiki hiyo mama karudi wiki iliyopita hakufanya hivyo. Kafanya hivyo baada ya Juma kuongea bana. Lakini huyu hapa alikuja mama kampeleka mtoto unyagoni, wacheze Uchi pamoja, eh? Mama kampeleka mtoto unyagoni wacheze uchi pamoja, lakini huyu hapa alikuja akazungumza, huyu hapa mwache mama yake ale bata, amwache mama yake ale bata, maisha yenyewe mafupi. Kuna mwanaume wana hela halafu hawahudumii wapenzi wao. Kuna wanaume wana pesa alafu hawahudumii wapenzi wao. Mwacheni bana ale bata, mwacheni ale. Huyu hapa alikuja akazungumza kwamba huyu hapa samehe saba gawanya kwa 70 ndo nimeelewa. Samehe saba mara 70, yeye ameelewa. Samehe saba gawanya mara 70 ndo ameelewa. Lakini huyu hapa madhara ya kucheza na mtoto kupitiliza, binti katumika vibaya huyu, mwisho wa ubaya umemrudia, mwisho ubaya umemrudia. Lei karudi kwa mzazi mwenzake na mama yake karudi kwa Konde Boy. Madhara ya kucheza na mtoto kupitiliza, binti katumika vibaya huyu, mwisho wa ubaya umemrudia. Lei karudi kwa mzazi mwenzie na mama yake karudi kwa Konde. Mwisho wa ubaya bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema huyu mtoto hana aibu, akumbuke yeye ndo alijishetua kwa baba yake wa Makonde mpaka akaambiwa washataa. Asipompangia mama yake maisha, asimpangie mama yake maisha, yeye ndo ana makosa. Adabu na mama yake, anamkosea adabu mama yake bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba alitumwa aseme uongo kisa dudu la Rayvanny. Rayvanny kamtema, karudi kwa baby mama yake, naye karudi kwa Konde, hajui afanyeje, na leo hajaposti kitu. Lakini huyu hapa alikuja sasa, Zuchu kaingia tena. Lakini mtoto mwenye akili nyingi hataki upuuzi. Mtoto mwenye akili nyingi hataki upuuzi. Lakini drama hizo mama yake kamwambia ajifanye hawataki, afu akionogewa arudi. Drama hizo mama yake bana kawaambiwa bana jifanye bana utaki, utakitaki vile bana umenichukia. Alafu nikinogewa tu unarudi bana. Lakini huyu hapa kidogo ninadhani leo hatutawanyishwi. Lakini huyu hapa akaja akasemaje, nyoo atoe jina Kajala upesi, ajiite Paula Majani. Mtoto anataka ale dudu ya Niafa na mama yake abaki njaa. Kwa hiyo dudu la Konde hakuna kukataliwa na kwambia, wacha atupe visilani vya kitoto, atanyoka tu kwa renji tena mbili, wacha Kajala ajishaue. Atanyoka bana kwa renji mbili, acha Kajala ajishaue bana. Lakini huyu hapa alikuja akazungumza kwamba hana adabu kwa huyu mtoto, asimpangie maana yake mama yake mme. Hana adabu, asimpangie mama yake mme bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba yani wewe jamani no ma. Lakini huyu hapa alikuja akazungumza kwamba hana adabu, hajajua maisha bado, akuwa naye rasmi yeye, mbona akashindwa kukaa na Rayvanny, hajajua kama bado anataka kulelewa malezi. Pia kama kuna hela utarejea mtoto ajilee basi. Kama kuna hela bana atarejea mtoto ajilee. Hajajua maisha bana. Haujajua maisha Paula Kajala bana. Msamehe mama yako 7 mara 70 bana. Hayo ni mambo ya kibinadamu. Kama Mungu anasamehe, wewe ni nani? Who are you usisamehe? Nimekusamehe. Nimekusamehe pia, na ukibishi mimi nitakuloga. Eh? Inabidi tu uambie bana, Mwenyezi Mungu mbona kasamehe? Wewe ni nani usisamehe? Samehe 7 mara 70 bana. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, naomba uweke comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe kuhusiana na swala la Kajala na mwanaye, vipi wafanyeje ili mambo ya kae bulbul? Asante.